Zaidi ya matarajio. Wiki ya huduma kwa wateja zaidi ya matarajio. Wiki ya huduma kwa wateja zaidi ya matarajio. Asante. Activities nyingi ambazo tulikuwa tukizifanya toka siku ya Jumatatu mpaka leo Ijumaa ambayo tunaenda kuhitimisha kata keki pamoja na wafanyakazi wetu na wateja ambao wamejumuika pamoja na sisi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wafanyakazi wenzangu katika kipindi cha wiki ya huduma kwa wateja. Mmekuwa bega kwa bega na sisi kumhudumia mteja, lakini pia kutangaza mema ya Shirika la Umeme Tanzania nje kwa wateja. Tumekuwa tukipokea feedback nyingi kutoka kwa wateja wetu kwa huduma bora ambazo tunawapatia. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wateja wetu. Mmekuwa na sisi katika nyakati nzuri, lakini pia katika nyakati mbaya. Kuna kipindi umeme ulikuwa ni wa shida sana, ulikuwa unakatika katika, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kila liwezekanalo na umeme umeimarika na kukaa katika hali yake ya kawaida. Niwashukuru sana na niwaombe muendelee kuwa na moyo huo huo wa kutuvumilia. Sisi tunawathamini sana na tunaahidi kuwapa huduma bora wakati wowote mtakapotuhitaji sisi, sisi tutakuwa kwa ajili yenu. Karibuni sana. Nichukue nafasi.
Wiki ya huduma kwa wateja. Nashukuru kama afisa uhusiano na huduma kwa wateja kaka Robert alivyoongea, tuko hapa kuhitimisha wiki ya huduma kwa wateja ambayo tulianza tarehe 7. Na kwa mkoa wetu wa Shinyanga kuna mambo mengi tumeyafanya kwenye juma hili ambalo leo ndo linaenda kufikia kilele chake. Kama mnakumbuka, wakati tunaanza tulikuwa na mkutano au kongamano ambalo tulilifanya Kahama ili kuwatambua na kuwazawadia wateja wetu wakubwa. Kama mnavyojua, mkoa wetu wa Shinyanga ni mkoa ambao una wateja wengi wakubwa kuliko mikoa mingi ya nchi hii. Mkoa wa Shinyanga kutokana na udogo wake kijiografia, lakini ina wateja wengi sana, kitu ambacho kinapelekea hata mapato yetu ni makubwa kuliko mikoa mingi. Kwa hiyo tunawashukuru na tulishawashukuru wale wateja, lakini tutaendelea kuwashukuru na kuwapa ushirikiano. Lakini leo kwenye siku hii ya kilele tumejumuika na wateja wetu wengine ambao wao wanawawakilisha wateja wetu wote wa mkoa wa Shinyanga. Kwenye siku hii ya leo pia kama mkoa tutaitumia kuwatambua wafanyakazi ambao wamejifafanua au wameonyesha umahiri wao katika kutoa huduma kwa wateja. Wafanyakazi hao wametoka kwenye vitengo tofauti, lakini wote tutawatambua na kuwapa utambulisho hapa leo. Hii haitaishia leo. Kwa wafanyakazi wote, kama ulivyo utaratibu wa shirika, kila mfanyakazi anapoonyesha exceptional performance anatakiwa kutambulika. Faida za kumtambua mfanyakazi ni kuleta chachu hata kwa wengine, ili nao waongeze juhudi katika utendaji ili tuweze kupata mafanikio. Wiki ya huduma kwa wateja.
Kwa wateja ya mwisho, wiki ya huduma kwa wateja. Asanteni sana ya kilele cha wiki ya huduma kwa wateja 2024. Kwanza ni washukuru na kuwapongeza wafanyakazi kwa ushirikiano wao, mwitikio wao tangu wiki hii inaanza katika nyanja mbalimbali wameshirikiana na katika wiki hii ya huduma kwa wateja na mafanikio yanaonekana. Wameweza kushirikiana na wateja, wameweza kuenjoy maandalizi yaliyofanywa katika wiki ya huduma kwa wateja. Lakini pia niwashukuru wadau wetu ambao ni wateja wetu ambao wamewakilisha wateja wa mkoa huu ambao tuko nao hapa kwenye kikao cha leo. Niwashukuru kwa mwitikio wenu wa kufika hapa kushirikiana katika kilele cha wiki ya huduma kwa wateja.
Kwa kweli tunawiwa na tunafurahi sana kwa ushirikiano mliouonyesha. Leo kuna keki maalum ya kuweza kuhitimisha siku hii maalum ya huduma kwa wateja 2024 mkoa wa Shinyanga. Labda niwape kitu kimoja ambacho ni chachu ya kwa nini tunawiwa na tunafurahi. Ni kwamba TANESCO Taifa, TANESCO Tanzania ndio imekuwa shirika namba 2 kwa kutoa huduma njema, kutoa huduma bora kwa wateja wake. Kwa kusema hivyo ni kwamba leo tunakwenda kutoa barua za utambulisho kwa baadhi tu ya wafanyakazi ambao watapewa hizo barua kama utambulisho wa huduma bora kwa wateja kipindi cha 2024. Haimaanishi kwamba ambao hawajapewa barua hawakufanya vyema, hapana. Hawa ni watakuwa ni kama wawakilishi wa wafanyakazi wengine. Lakini lengo letu ni nini? Lengo letu ni kwamba tunataka tuwe wa kwanza kitaifa mwakani. Pigeni makofi. Hivyo tunataka tujiboost hapa tulipo, tunataka tuwe wa kwanza. Namwambia yani bado, kwa sababu sasa tunajua umeme upo kwa wingi, hiki ni kiangazi lakini umeme haukatiki, na hata kama ukikatika ni hitilafu ndogo ndogo tunarekebisha na umeme na unaendelea. Hivyo basi, na kipengele kifuatacho sasa tuanze kugawa barua za utambulisho za kuwatambua wafanyakazi ambao wamefanya vizuri katika huduma kwa wateja, katika kuwahudumia wateja kipindi cha 2024. Asanteni sana.
Kwa kweli nashukuru sana TANESCO, wako vizuri, tunafurahi kama sisi wateja tunapata huduma nzuri, umeme unawaka kwa muda. Kwa hiyo sisi umeme haukatiki katiki kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo tunashukuru sana TANESCO, wako vizuri, wameboresha kwa kweli, tunashukuru.
Majina yako?
Naitwa Richard Constantine.
Naitwa Zaituni Mola. Nimejisikia furaha sana kwa zawadi ambayo nimeipata. Hii pia ni motisha kwangu na inahamasisha kwa wafanyakazi wengine. Cha msingi ni kufanya kazi kwa bidii na kujituma.
Okay, nini wito wako kwa wafanyakazi wengine ambao leo tunaona ni baadhi ambao wamepata vyeti lakini watu wengine hawajapata vyeti? Nini wito wako?
Wito ni kuwahudumia wateja, mteja kwanza, kwa sababu wateja ndio wanasababisha sisi tunakuwepo hapa. Kwa hiyo cha msingi tuwapatie huduma nzuri ili waweze kufurahia huduma zetu.
Okay, tunaona wafanyakazi wawili kutoka Kahama wamepokea vyeti. Nini siri ya urembo kwa nyuma ya pazia? Ambapo tunaona mpo wafanyakazi wengi, kwa nini wawili?
Ni kweli tupo wafanyakazi wengi, lakini cha msingi ni kufanya kazi kwa bidii na kujituma, ndio kilichosababisha mpaka tumepata hizi certificate.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bwana Wilson John Kimani, ni mteja wa TANESCO. Tuko hapa tunafurahia wiki ya huduma kwa wateja. Leo ni siku ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja. Tuko hapa TANESCO, tunafurahia huduma za TANESCO. Asante sana.
Kwa majina naitwa Nicholas Jeremia, ni fundi mchundo wilaya ya Kishapu. Na furaha kubwa kupata hii tuzo. Kwa hiyo naahidi nitaendelea kufanya vizuri zaidi ya hapa na kuboresha huduma zaidi kwa wateja wetu.
Okay, tunaona leo umepokea cheti, umejisikiaje na nini wito wako kwa wafanyakazi?
Kwa hiyo nina furaha, hii tuzo imekuwa kama chachu katika utendaji wa kazi. Pia nashauri kwa wafanyakazi wenzangu wengine pia waendelee kuongeza bidii zaidi ili kuhudumia wateja wetu. Imani mahitaji yangu makubwa na wenzangu pia waongeze bidii zaidi wapate tuzo kama hii.
Nashukuru sana. Wiki ya huduma kwa wateja. Wiki ya huduma kwa wateja. Leo ni siku ya furaha kwa sababu ni kilele chetu cha wiki ya huduma kwa wateja 2024. Ninawashukuru sana ndugu wafanyakazi pamoja na wateja wetu waliohudhuria kwa kuwakilisha wenzao. Siku hii tunafurahi na ndio maana tumetangaziwa kwamba baada ya hapa tunakwenda kunywa chai kwa pamoja, wateja na wafanyakazi. Hivyo tupige makofi kwa wingi.
Baada ya kusema haya, kikao hiki au wiki hii ya wiki ya huduma kwa wateja 2024 zaidi ya matarajio imefikia kilele chake. Tunaahirisha mpaka mwakani. Asanteni sana.